السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معاشر المسلمين، يقول الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معشر المسلمين، Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na viumbe vinginevyo, akamkhitari mwanadamu kuwa ndiye khalifa na mtawala katika hii ardhi, na akampa mwanadamu miongozo, akateremsha kitabu na akaleta mitume. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume na ameteremsha vitabu hali ya kuwa ni muongozo wa wanadamu katika huu ulimwengu. Na maisha haya ya ulimwengu ni maisha ya muda mfupi na ni starehe yenye kwisha. Watu wataishi kwa muda mfupi, kisha watarudi kwa Mola wao Al-Maula Al-Haq Tabaraka wa Taala, na huko watakwenda kulipwa kwa yale walioyafanya katika maisha yao ya ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia uhai wa duniani ni majaribio. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba mauti, ameumba na uhai ili awajaribu nyinyi ni nani mzuri zaidi katika nyinyi kwa matendo, nani atafanya matendo mazuri atakapopewa uhai katika maisha ya ulimwengu. Ayyukum ahsanu amala. Kwa tumewekwa hapa duniani kwa kipindi kifupi tu, na starehe za hapa duniani ni starehe fupi tu. Vyovyote utakavyoneemeka na utakavyostarehe, starehe yake ni ya muda mfupi, kisha wewe utaondoka hapa duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hili kwenye maandishi, bali liko hilo katika waqi. Tunawakosa sisi baba zetu, mama zetu, wajomba zetu, shangazi zetu, kaka zetu, dada zetu, mababu na mabibi na wengineo, wake na watoto, waume na wengineo. Tunawakosa katika huu ulimwengu, marafiki, jamaa na wengineo. Kila uchao watu wanaondoka katika huu ulimwengu na kurudi kwa Mola wao. Hili jambo hata kama ingekuwa hakuna aya yenye kuonyesha kwamba kifo kipo, basi ule waqi wenyewe unajielezea kwamba sisi ni wasafiri hapa ulimwenguni, tutaondoka. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ili kutukumbusha, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha yale yatakayopatikana baada ya kuondoka hapa ulimwenguni. Anasema subhana, kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya hii wamehifadhi watu wengi mpaka wasiokuwa Waislamu, waliosoma na wasiosoma wote takriban, kwa kutokana kukaririwa kwa aya hii kullu nafsin dha'iqatul maut, watu wengi wamehifadhi, hata kama wengine wanaisoma kimakosa, lakini wanaijua aya hii kwamba kila nafsi ni yenye kuonja kifo, kila nafsi itakufa, hakuna nafsi itakayobaki hai katika mgongo wa ardhi. Lakini yale yanayofuatia baada ya hapo, aya inayoendelea baada ya hapo, watu wengi hawaijui kwamba wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika hapana vingine mtalipwa ujira wenu, malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Kwa hiyo sote tunakubaliana kwamba tuko katika ulimwengu huu kwa kipindi kifupi. Tujalie mathalan umekuja hapa ulimwenguni mwaka 1910, uko hapa duniani. Leo utakuwa na miaka mingapi? Una miaka takriban 111 ya miladia. Ukijitazama kwa mtu mwenye umri kama huo, dunia ya leo ya kufaa wenda nayo, starehe za kidunia za leo za kufaa, utajiona kwamba unapaya kwenye dunia. Kwa mtu mwenye umri wa kiasi hicho, dunia inakupaya, si yako tena. Huna marafiki wale uliocheza nao na kusoma nao na kukua nao, huwaoni. Vimekuja vitukuu vyako, ndivyo unavyoishi na wewe. Watu wa 60, 70 ni vitukuu vyako hivyo, wale wenzako wote hawapo. Bila shaka dunia itakuwa chungu kwako. Kadhalika tukirudi katika afya yako sasa, wewe utaweza, utakuwa wasimama, watembea, wakimbia, wavaa vizuri ukapendeza, utajikuta hauko hivyo. Kwa hiyo ili pengine uendane na dunia, basi uishi miaka 70, 75, basi kidogo 80. Sasa hebu jitazame hapo ulipo. Ikiwa leo una miaka 60, miaka 80 bado mingapi? Bado 20 tu. Haya, angalia huko nyuma, miaka 20 iliyopita ni lini? Ikiwa leo ni 2021, utajikuta ni mwaka 2001 tu hapa juzi. Una mambo yako wewe wayafanya, shughuli zako juzi tu. Kwa hiyo hivyo hivyo itafika hiyo miaka 20 itakuwa kama juzi tu, bali itakuwa kama jana tu, kuonyesha kwamba maisha ya ulimwengu ni mafupi sana.
Lakini tunahadalika tukaishi katika ulimwengu huu kama tutaishi milele, tukajisahau. Twajua kwamba watu wafa, twazika, tupata taarifa fulani bwana. Na hivi sasa hali ilivyo, vifo vya ghafla vimekuwa vingi, maradhi yamekuwa mengi, watu wafa. Ndugu zangu katika imani, watu wanakufa kwa kiasi kikubwa sana, makundi kwa makundi yanarejea kwa Mola wao. Na hii ni katika ashratu saa, katika alama za kiyama. Kwa wenye kufahamu walioishi labda pengine mtu ana miaka 50, 55, 60, hawajawahi kushuhudia kitu kama hiki. Almautu aljamai, mauti ya makundi makundi ya watu kwa ghafla tu. Hali hii haijawahi kutokea, labda huko nyuma alipotokea maradhi makubwa huko miaka 100 miaka mingapi iliyopita, lakini kwa kipindi cha karibuni haijawahi kutokea. Lakini hii ni ishara ya kwamba kimekurubia kiyama na tuko katika zama za mwisho, na umri umekuwa ni mfupi, na vifo vya ghafla vimekuwa ni vingi, na watu wengi ni wagonjwa. Wengi katika watu wakikaa watu 20 basi 16 wagonjwa. Huyu ana hiki, yule ana hiki, yule ana hiki. Watu hawako katika afya na siha. Ishara ya kwamba ulimwengu sasa hivi unatangaza kuondoka, yani ulimwengu wanaondoka na dunia inakwisha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kubwa analosisitizia na ndilo ambalo nimelilenga kulizungumza leo ni kwamba sisi tumewekwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya amali. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Basi yule mwenye kuepushwa na moto akaingizwa katika pepo, basi huyu amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya ulimwenguni isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuambia i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun, fahamuni kwamba hapana vingine, maisha haya ya ulimwengu ni lahwun, ni pumbao tu, wa la'ibun, na mchezo tu, wazina, na ni pambo, kipambo tu, watafakhurun bainakum, na kujifakharisha baina yenu kwamba una hiki una kile, kutaka kujifakharisha mbele za watu, una hiki una kile, una afya, una nguvu, una mali, una watoto, una familia kubwa, mwenyeji, ni tafakhur. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kutaka kushindana kwa wingi wa mali na watoto, umzidi huyu umzidi yule, ndio maisha ya ulimwengu yalivyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali ghaithin, maisha ya dunia yalivyo ni kama mfano wa mvua. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni kama mfano wa mvua ambayo umemfurahisha mkulima mmea wake. Mmea wa hiyo mvua, mvua imenyesha, ukaunyosheleza vizuri mmea ukastawi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia wa mmea ukanawiri, kama anavyosema katika hadithi nyingine ambayo ametaja al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, inna ad-dunya hulwun khadratun, hakika dunia hii, dunia ni tamu, dunia iko chani kiwiti, yani kijani kibichi kabisa, ndivyo ukiitazama ilivyo tamu. Wa inna Allah ta'ala mustakhlifakum fiha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka nyinyi badali, mwapishana katika ardhi, waja hawa kisha wanaondoka wanakuja wengine, mnapishana katika ardhi. Fayanzuru madha ta'malun, ili watazame mtafanya nini hapa duniani, mtatenda jambo gani? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia dunia kuwa ni hulwun khadratun, dunia ni tamu, dunia iko katika chani kiwiti, rangi ya kijani kibichi kabisa, inapendeza mandhari yake. Kwa hiyo kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni kama mfano wa mvua ambayo imempendezesha mkulima mmea wake.
Mmea umestawi vizuri, lakini baada ya thumma yahiju, kisha ule mmea unanyauka. Vile utakavyokuwa unakwenda alafu unanyauka. Fatarahu musfarra, ghafla utauona umepiga rangi ya njano. Fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, kisha unakuwa mmea ule ni hutama, ni mabua, unakuwa ni wenye kukatika katika baada ya kuwa ni wenye kunawiri. Wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na huko akhira kuna adhabu ngumu, lakini pia kuna msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna radhi. Lakini hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Hapa ukichukua mmea, labda uchukue mmea kama mahindi mathalan, umeipanda mbegu, mmea ule ukakua, umefika kiasi cha futi 2-3, unauona unavonawiri, shamba limekuwa la kijani kabisa. Uache tu ukue, utakuwa ule utabeba, kisha baadaye ukishabeba mazao yale, ili yawe mazao ni lazima ukauke. Mazao yakauki, utanyauka, ukishavuna ni mabua, takataka, hayafai tena. Ndivyo mwanadamu alivyo. Amekuwa kijana barobaro, masha Allah, anapendeza kwa wazazi wake, anafurahisha mtoto, anakwenda mbio, akirudi uso wake mzuri, rangi yake nzuri, ngozi yake inang'aa vizuri, yani anapendeza, ana afya. Atakuwa barobaro, atakuwa mtu mzima. Akifika kipindi sasa anaanza kunyauka, hata ajipake mafuta ya aina gani, utaona ngozi bado imejikunja, uso tayari ushakunja, hapendezi tena. Ile nadhra na ule mnyiritiko wa ujana waanza kupotea. Hivyo hivyo anakwenda anakwenda mpaka anakuwa ni hutama, hafai tena katika ulimwengu, anarudi kwa Mola wake. Haya ndiyo maisha ya ulimwenguni yalivyo. Lakini huko akhira kuna adhabu ngumu na kuna msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna kadhalika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'u al-ghurur. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين أحبائي في الله، فإن الله تعالى كتب الموت على الخلق، كما قال ابن الوردي رحمه الله تعالى: كتب الموت على الخلق فكم قل من جمع وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد؟ أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل؟ أين من شادوا وسادوا وبنوا؟ هلك الكل ولم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. كلام عظيم يكتب بماء العين كما يقال. Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala katika lamia yake anasema rahimahullahu ta'ala, kataba al-maut ala al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kifo juu ya viumbe. Kifo ni wajibu kwa kiumbe yoyote. Fakam qalla min jam'i, ni mara ngapi kifo kimelifanya chache, kimechechesha kundi la watu, watu walikuwa wengi wakawa wachache, mara ngapi? Wa afna min duwal, na kifo kimetowesha, kimeangamisha duwal. Kulikuwa na empire ngapi katika ulimwengu? Walikuwepo Amalika, walikuwepo al-Akasira wal-Qayasira wal-Faraina wat-Tababi'a, aina hum? Halaka al-kull.
Dua mbalimbali na mamlaka mbalimbali zilikuwepo. Amalika walikuwepo katika ardhi ya Sham, walikuwepo Faraina katika ardhi ya Misri, Akasira yani ufalme wa Kisra na watu wao katika nchi ya Persia, Uajemi huko, Kayasira katika miji ya Rumi. Wako wapi wote? Ni mauti yamewaangamiza wote. Aina Numrud? Iko wapi Numrud? Nimrod ibn Kan'an yuko wapi, ambaye alitawala katika ardhi? Kuna kile inasema kwamba ametawala katika ardhi, mashariki al-ardh wa magharibiha, wa hadha la yasih. Amepewa ufalme mkubwa katika ulimwengu, na huyu ndio yule mfalme ambaye hajahu Ibrahimu fi rabbih. Numrud yuko wapi? Inasemekana alitawala miaka 400 katika ardhi hii. Aina huwa? Wa Kan'an, na kabla yake baba yake Kan'an yuko wapi? Waman malaka al-ardh, na wale walioimiliki hii ardhi, wa walla, na wakawa kazi yao ni kutawalisha watu, anamtawalisha huyu, wa azal, na akawa ana kazi yake kuuzula, anamtumbua huyu, anamfanya huyu, ondoka. Wako wapi? Wa walla wa azal. Aina Ad, watu wa Adi wako wapi? Aina Firaun, yuko wapi Firaun al-la'in? Yuko wapi? Waman rafa'a al-ahram, na wale walionyanyua zile pyramids wako wapi? Man yasma' yakhal, anayesikia habari hizi anapata mazingatio, anazingatia. Aina man shadu, wako wapi walionyanyua majumba marefu? Wasadu, wakawa mabwana katika ardhi, wabana, na wakajenga. Allah anasema pale Ibn al-Ward anasema halaka al-kullu, wote wameangamia hao. Walam tughni al-qulal, majumba makubwa makubwa yale hayakuwasaidia, kwa sababu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata mkiwa mko ndani ya ngome zenye kuimarishwa, zenye kunyanyuliwa juu kabisa, mauti yataingia huko mliko. Aina arbabul hija, wako wapi wenye akili waliokuwa wakionekana wana akili? Mafalaiso, falasifa al-Yunan wako wapi? Watu walikuwa wakihesabika wana akili katika Wagiriki na wengine, wako wapi? Ahlun nuha, watu wenye akili wako wapi? Aina ahlul ilm, wako wapi wanawavyuoni? Walqaumul awwal, na watu wa mwanzo wote wako wapi hawa? Sayuidu Allahu kullam minhum, atamrudisha kila mmoja Allah katika hawa. Wasayajzi fa'ila, na atamlipa aliyetenda ma qad fa'al, lile alilolitenda. Kwa hiyo si maneno madogo ya kuona kana kwamba si ndio hivyo, amekufa babu, akafa baba, akafa nani, maisha hayo. La, kun fi dunya. Anasema Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishika mabega yangu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabilin, iwa kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ukichwewa na jua jioni ikikuingilia wewe usisubiri asubuhi, fanya amali. Wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa, na unapopambaukiwa na asubuhi wewe usisubiri jioni ukasema nitafanya jioni. Wa khudh min sihhatika limaradhik, nafanya wema katika uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Wa min hayatika limautika, nafanya wema katika uzima wako, uhai wako, kwa ajili ya kifo chako. Kwa hiyo kuwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe wapita njia, mpita njia afanye hivi. Haina maana kwamba wewe usitafute riziki, usivae vizuri, usile kizuri, usipande kipando kizuri, hujakatazwa hilo, lakini ishi kama mgeni. Na ugeni wenyewe kuishi kama ugeni ni hivi: wewe unafanya amali njema wakati uko na afya kwa ajili ya wakati wa maradhi. Si kama vile wajitumia wewe katika kipindi ufanya kazi kwamba mimi nitastaafu, kwa hiyo wacha niwekeze kabisa. Kuna watu wafanya hivyo, na wewe ekeza katika wakati wa ujana wako na uzima wako kwa ajili ya uzee wako na maradhi yako.
Itafika wakati wewe huwezi kusimama usiku kuswali, huwezi kufunga mchana kwa sababu ya maradhi ulionayo. Kama hukujizoesha katika ujana wako mpaka umeingia miaka 40 wewe hujui qiyamul layl, wasubiri Ramadhani na witri ya Ramadhani, basi wewe ni minal khasirin. Yani mpaka umefika umri huo sasa huna wird maalum ya kwamba mimi nitakuwa kaida yangu ni kusimama usiku kuswali. Tujalie tu ya kupita leo, ya kupita kesho, kesho kutwa, wiki. Lakini kawaida yako wewe ni kwamba umeweka nia yako wewe ni qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Kama huna kaida hii, wewe ni minal khasirin, umepata hasara mpaka umri huo bado wasubiri nini? Huna kaida ya kufunga saumu za sunna wewe na hali ya kushaingia katika umri huo, basi wewe ni minal khasirin, umepata hasara, umri wako upotea bure. Kama wewe huna wirdi maalum ya kusoma Qur'an katika mchana wako na usiku wako, kwamba mimi kila siku nitasoma ukurasa mmoja wa Qur'an au nitahifadhi aya kadhaa katika Qur'an, tujalie umepitwa leo na kesho, lakini ndio kaida yako. Kama huna utaratibu huo, basi wewe minal khasirin. Jiwekee utaratibu huo, ndio khudh min sihatika limaradhik, fanya wema katika uzima wako kwa ajili ya maradhi yako, wa min hayatika limautik, wekeza kwenye kipindi hicho. Hata kama ukiwa wewe mathalan katika maisha yako wajiwekea akiba yako kidogo kidogo, kuna kibubu chako mwenyewe, mara weka shilingi 5000, mara weka shilingi 3000, itafika siku zitakuja kukusaidia hizi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maisha ya kawaida tu ya kilimwengu. Lakini waonaje ikiwa wewe wavunja tu wala kufanya hivi, huna akiba yoyote? Sasa ndio hivyo hivyo akhira, na akhira ni bora zaidi, watakiwa ujiwekeze. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwa ajili ya kuchukua maandalizi ya haya aliyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya aliyoelekeza Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, jiwekee utaratibu ndugu yangu Muislamu, na hasa utakapokuwa umri umesogea, na hasa zitakapokuwa zama ni kama hizi. Leo hakuna wa miaka 30 wala 28, watu wote wanaelekea kwa Mola wao. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile, kama anavyosema mmoja Ibn Nubat, mmoja katika wanawachuoni wa shairi anasema, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Na yule ambaye hakufa kwa upanga mata bighairihi, atakufa kwa jambo jingine, atakufa kwa ajali ya gari, atakufa kwa ajali ya pikipiki, atakufa kwa ajali ya moto, atakufa kwa ajali ya kughariki, atakufa na ukimwi, atakufa na korona, atakufa na kadha hivi, ili mradi tu atakufa tu, atakufa na pressure, au siku nyingine amelala tu, mauti anakuja ghafla, amelala usingizini, mauti akamvamia, hana maradhi, hana chochote. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mmoja alikamshairi asema, ni wazima wangapi wamekufa pasi na kuumwa? Watu walikuwa umwa nini? Hali mzima tulikuwa naye jana mzima. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin aasha hina min ad-dahr. Yani wagonjwa wangapi wameishi miaka mingi, nyinyi mwafa hivyo kitandani tu pale, afi huyu tutamfanyaje huyu jamani? Tumwache labda wiki ijayo. Afi mwafa nyinyi maisha mara ngapi yatokea namna hiyo? Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya jambo hilo. Hakuna cha miaka 30, 35, 20 ukaona mimi bado. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akburu fadhaka qad gharrahu iblis wa qalbuhu mughaffalun mughallafun matmus. Mimi mdogo nasubiri, usingoje wakati umebadilika, sio ule tena. Tujitahidini na tujipinde katika amali. Kwa hiyo unapokuwa katika huu ulimwengu umeimarishwa na Allah, amekukunjulia riziki, fahamu hizo ni fadhila za Allah na hizo zitaondoka. Na haina maana ya kwamba wewe ukiwa unajishughulisha kwa ajili ya dunia yako basi wapenda sana dunia. La, wajishughulisha na dunia yako alafu uko vipi kwenye akhira yako? Hilo ndio linalotazama. Siku moja Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala alikuwa kadhi kule Misri, Al-Asqalani mwenye Fathul Bari. Siku hiyo ametoka na kipando chake kama kadhi, amevaa vazi yake vizuri kabisa, anakwenda zake, anapita barabarani, akamkuta Myahudi mmoja amevaa ratha, nguo chakavu kabisa, chafu chafu, maskini hohe hai Yahudi. Yule Yahudi akamsimamisha, akamwambia qif, akamsimamisha kadhi yule, akamwambia uko wapi wewe?
Na hadithi ya mtume wenu aliposema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Utanipa maelezo gani kuhusu hadithi hii kwamba dunia ndiyo gereza la mu'min na ni pepo ya kafir? Na wewe uko katika hali hiyo umevaa vizuri kabisa, wewe si uko peponi hapo, na mimi nimevaa hivi nilivyo na hali yangu ndiyo hii. Sasa utasemaje hapa? Ibn Hajar akamwambia, wewe pamoja na ugumu wa maisha yako ulionayo na nguo ulizovaa, in anta ma'a ta'asatika wa bu'sika, wewe pamoja na ukata wako ulionao na ugumu wa maisha yako ulionayo, ukilinganisha na huko akhira, kwa haya utakayoyakuta, immitta kafira, ikiwa wewe utakufa kafir, utakwenda kuyakuta huko akhira ni mambo magumu sana. Hii ni pepo kwako. Ndio maana yake. Hayo mambo utakayokuta huko na hali ukiwa wewe umekufa kafir na kufuru yako ulionayo, basi haya maisha yako magumu ulionayo haya hapa duniani, maadamu wewe ni kafir, maisha haya magumu ya wewe wala wanywa walala wenda huku warudi huku, basi hii mpepo kwako wewe, kwa sababu maisha ya huko akhira kwa kafiri ni magumu zaidi zaidi na zaidi. Na mimi kwa maisha haya yangu nilionayo, naona mimi na kipando kizuri, mavazi mazuri, na hivi nilivyo, kama nikifa katika imani, in adkhalani Allahu aljanna, ikiwa Allah ataniingiza peponi, basi haya maisha ya dunia ni siji, si chochote, haya ni kama gereza hili. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiambiwa jipambe na tafuta dunia akhira yako, haina maana ya kwamba sasa wewe ndio ujikunje kwenye kipembe huko, kwenye kibanda cha mbuzi, huogi, huvai nguo nzuri, wanuka vibaya, huli vizuri, wewe mwenyewe watafuta vitu vibaya vibaya ndio vyakula. Kwa nini? Dunia sijnul mu'min, sio maana yake. Tamatta katika maladhati dunia, lakini wa anta jadun fil akhirah kaannaka tamutu ghada, wewe ni mwenye kujipinda katika akhira kana kwamba unakufa kesho. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza katika akhira yako kwa kuweka wirdi maalum. Na saha zangu, weka wirdi yako maalum, usiache adhkari za asubuhi na jioni, usiache adhkari dubura salawati almaktuba wa anta ala dhalika ala hadha alumr. Na wewe katika umri huu usiache adhkari za baada ya sala, usiache adhkari za asubuhi na jioni, usiache adhkari za wakati wa kulala. Wewe ukiwa katika umri huo usiache kukisoma kitabu cha Mola wako kwa siku, japokuwa aya 5 zisome. Fungua Qur'an, kaa usome, na mingine katika amali za kheri. Hakikisha kila siku haipiti, japo shilingi 500 tu umetoa kumpa kafir, mfakiri, tasaddaq, toa kwamba hii shilingi 200 hii ambayo mimi sina shida nayo, naweza kuitupa tu alafu sipate hasara. 200 hii mpe muhtaji, chukua hii, hata kama mtoto mdogo. Tasaddaq walau bishiqqi tamra, japokuwa kwa ubale wa kokwa ya tende, japokuwa kwa tende tu, toa. Kwa hiyo wewe jiwekee utaratibu huu katika maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala akukute mauti yakukute hali ya kuwa uko hivi. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nasalu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yatawaffana muslimin wa yalhiqana bis-salihin. Nasalu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yatawaffana muslimin wa yulhiqana bis-salihin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا.